Inayoniinulia vita. Upako wa kuisafisha nyumba inayokuinulia vita. Hakuna mwanadamu ambaye anatamani kukutana na vita, wala hakuna anayetamani kuishi vitani. Japo ni jambo ambalo ni kama shetani amelilazimisha kwa watu na ameliweza na lipo kwa watu wengi. Kila mtu hapa anasema ninapitia vita ya aina yangu. Kila mtu ana vita ya aina yake. Ila neno moja tu inaitwa nini? Vita. Na hicho ndicho Mungu anachotaka ashughulikie leo. Na ukiona vita yoyote inakuinukia kwenye maisha yako, haijalishi imeinukia kwenye uzao, haijalishi imeinukia ndoa yako, imeinukia kazi ya mikono yako, imeinukia imani yako, imeinukia mwili wako, vita yoyote inayoitwa vita kwenye maisha yako, kuna mali inatokea. Kuna mali inatokea. Ipo nyumba ambayo hiyo nyumba ndio chanzo cha hiyo changamoto. Ipo nyumba ambayo hiyo nyumba ndio chanzo cha hiyo vita. Tena wengine sio nyumba moja, bali ni majumba. Hebu sema tena amina. Ambayo yamesababisha vita ulionayo, changamoto ulionayo, shida ulionayo. Mahali popote ambapo unapopatazama unahisi kuumia, unahisi kama unahangaishwa na mahali pale, ipo nyumba ambayo imesababisha uhangaishwe na mahali pale. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo suluhisho la kuepukana na hiyo vita ni kuipiga hiyo nyumba inayokuinulia vita, ni kuisafisha hiyo nyumba inayokuinulia vita. Na kuambia ukweli, hiyo nyumba ikipigwa na ikasofika, wewe utastawi kwa jina la Yesu. Wewe utamwona Bwana katika jina la Yesu. Wewe utafurahia wokovu wako, utafurahia kusali kwako, utafurahia kuokoka kwako, utafurahia nyumba yako, utafurahia uzao wako, utafurahia ndoa yako, utafurahia mwili wako, utafurahia kila ulicho nacho. Mipango yako utaifurahia, malengo yako utayafurahia. Acha Bwana aipige nyumba inayokuinulia vita leo kwa jina la Yesu. Wangapi wanatamani kufurahi kila eneo? Inabidi kila ukitazama kila upande ufurahi. Ukitazama watoto wako inabidi ufurahi. Hivi unajua kuna watu wakitazama watoto wao wanaishiria kulia. Lazima ujiulize kwa nini ulie. Na wakati watoto ni thawabu, watoto ni zawadi ulipewa na Mungu. Maana yake Mungu aliyekuumba wewe akakuleta duniani wewe, kati ya vitu ambavyo alikupa kama zawadi ili vikufurahishe, ili vikupe moyo, ili vikufanye uwe na amani, ili vikufanye ushangilie siku zote, mojawapo ni watoto wako. Ukiona unaangalia watoto wako unalia, basi unajua kuna nyumba, hebu sema tena amina, inayokuinulia vita. Unaweza ukalia kwa sababu ya jinsi walivyo, labda wako kwenye hali ambayo haupendezwi nayo. Hebu sema tena amina. Wanaishi maisha ambayo ukiangalia unaona kama wanahangaika, unaona kama wanateseka, unasomesha ajira hakuna. Hebu sema tena amina. Moja kwa moja unaanza kuwahurumia muda waliopoteza shuleni. Hayo yote ni maumivu ambayo adui huwa inasababisha kwa mtu. Lakini nataka nikwambie, shetani hayuko peke yake. Shetani ana wafuasi wake, na hao wafuasi ndio wanaotumia kututesa sisi na kutuinulia vita. Na hao wafuasi wamejenga nyumba kama tulivyojenga, wanaishi kama tunavyoishi, na wao wamezaa kama tulivyozaa. Sasa leo Bwana amezamiria kabisa kuipiga nyumba inayokuinulia vita. Mabaya yote waliokusababishia wewe na nyumba yako yawarudie wao na nyumba zao mara saba, yawarudie wao na nyumba zao mara saba, yawarudie wao na nyumba zao mara saba. Sema narudisha mara saba, narudisha mara saba, narudisha mara saba. Mikosi yote, magonjwa yote, hasara zote, madeni yote, umaskini wote, shida zote, mafarakano yote nayarudisha kwao mara saba. Na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Wangapi wanaamini inakuwa hivyo? Na naona Mungu kukufanya uwepo kanisani leo, naona amekupendelea, sio kawaida. Yaani Mungu kukuleta kanisani leo, naona amekupendelea sio kidogo. Kwa sababu hebu sema tena amina. Amezamiria leo na amekusudia leo, kila nyumba ya watesi wako lazima isofike. Kwa nini inapaswa kusofika? Kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe unampenda Mungu, wewe umeshampokea Bwana. Anasema watakao niamini hawatatayarika kamwe, hawatahangaika kamwe, hawatateseka kamwe, watakuwa mashujaa duniani na wataishi milele mbinguni. Sema fire Uko tayari iwe hivyo? Uko tayari iwe hivyo? Mwambie jirani yako imeshakuwa hii. Mwambie tena hii imekwisha. Mwambie tena hii imekwisha. Unajua unapokuwa unasema hivyo, amini unachokisema imekwisha kweli. Kwa sababu kwa nini imekwisha? Unachokiamini, Yesu aliye ndani yako alitamka imekwisha akiwa msalabani. Neno lake sio bure. Neno lake halitaanguka bure. Neno lako halitapita bure. Neno lake halitapita bure. Halitapita bure. Halitapita bure. Waimbaji wa tenzi wanaimba. Hebu sema tena amina. Kuna kakipengele kanasema haya maneno yatakuwa nini? Ni tenzi gani? Unaweza ukanikumbusha? Unaweza ukanikumbusha? Bwana huu takatifu wao wachunga lishe. Twende kale kabeti ka mwisho, kabeti ka mwisho kanasemaje? Hayatakuwa ya bure ya maneno. Hili neno sio bure. Neno imekwisha sio bure. Neno imekwisha sio bure. Leo ndo Bwana atakujulisha kwamba ni kweli imekwisha, imekwisha. Madeni yamekwisha, magonjwa yamekwisha, shida zimekwisha, ukame umekwisha, tabu zimekwisha. Sema imekwisha. Fanya kama ninavyofanya. Sema, sema imekwisha. Hujanielewa hapa. Sema kwisha habari kwa jina la Yesu. Unaweza ukaketi ulisikilize neno la Mungu kidogo, alafu baada ya hapo niruhusu moto wa Bwana uanze kutenda kazi. Upako wa kuidhoofisha nyumba inayo kuinulia nini? Vita. Hebu sema tena, kila nyumba iliyo sababu ya vita vyangu ipasuke leo mara saba. Ninapoomba, ninapompazia Bwana sauti, ninaomba kila nyumba, haijalishi iko wapi, iko ndani ya nchi hii au nje ya nchi hii, iko mjini au kijijini, iko misituni au kwenye mito au ziwani, kila nyumba inayoniinulia vita leo ipasuke mara saba kwa jina la Yesu. Kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili, Samueli wa pili na ile sura ya 3. Samueli wa pili sura ya 3 na ule mstari wa kwanza. Samueli wa pili sura ya 3 na ule mstari wa kwanza, maandiko yanasema basi kulikuwa na vita siku nyingi. Hii vita haikuwa ya siku mbili. Hujanielewa wewe. Hii vita haikuwa ya juzi juzi. Hii inamaanisha Mungu anataka aanze na ile nyumba ambayo ilianza kufuatilia tangu unaingia duniani. Unasoma, unakuwa, unaolewa, unaoa, unazaa watoto mpaka unafikia hapo unampokea Yesu. Ile nyumba, ile nyumba, ile nyumba. Mama yako alipobeba mimba akasema tazama amebeba mimba. Ile nyumba iliyosema kutokea kule. Hebu sema tena kutokea kule. Hivi unajua kuna watu mko mahali hapa vita yenu sio ya leo. Nataka nikwambie wengine vita yenu ilianza toka mkiwa tumboni kabisa. Wengine toka ukiwa katoto kachanga ndio umezaliwa. Sasa leo Bwana amekusudia hatutapiga juu juu leo. Tunaanzia kwenye shina la tatizo, kwenye msingi wa tatizo. Anasema basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Daudi akaendelea akastawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Lazima tujifunze kitu kwa Daudi. Hivi unanielewa? Lazima tujifunze kitu kwa nani? Kwa Daudi. Hii ni vita kati ya nyumba mbili. Zote hizi nyumba zinapigana, lakini nyumba mojawapo inazofika na nyingine inastawi. Lazima tujifunze kitu kwa Daudi. Nini kilimfanya nyumba yake ikastawi katikati ya vita? Yaani hapa ni pale ambapo naona adui anakurushia mshale, kumbe Anajichoma mwenyewe, anakulaani kumbe anajilaani mwenyewe, anatamka kifo kumbe anajiua mwenyewe.